Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Baada ya Tanashadonna Oketch kuonekana kama ameanza safari na haijajulikana kama imefika, lakini na imani atakuwa amefika kule Ulaya, ni kwamba kimeweza kutokea kioja kingine. Kwa hiyo ni kwamba mtoto wake, nazungumzia Naseeb Junior ambaye Mama Dangote hupenda kumtania kama Tom Kaka, ni kama ameweza kumtoa machozi bibi huyu. Ngoja nikupe story moja. Ni kwamba wakati anazaliwa Naseeb Junior, ni kwamba watu wengi walikuwa wanataka kujua mtoto anafananaje, na kuja kugundua kabisa kwamba mtoto huyu anafanana copyright na Diamondplatnumz ambaye ni baba yake mzazi. Kwa hiyo kitu ambacho kilichokuja kutokea ni kwamba Naseeb Junior amepewa jina hilo kutokana na jinsi ambavyo ameweza kufanana na baba yake, kwa hiyo akaamua kupewa jina la Naseeb Junior. Lakini kingine ni kwamba Mama Dangote aziona kwamba ndio bibi yake Naseeb Junior, ni kwamba kitendo cha Naseeb Junior kuweza kuelekea kule Ulaya kinaonekana kumuumiza roho na pia kuonekana kufanya vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba anaumia, kwa sababu kitu ambacho alichokuwa anakitaka ni kuona Naseeb Junior yupo karibu na baba yake. Kwa hiyo kitu ambacho kinaonekana sasa hivi ni kwamba Mama Dangote kitu hicho ni kama anataka kuongea na mwanae Diamondplatnumz ili kuhakikisha kabisa kwamba mtoto yule haendi mbali, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kwa mfano Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto yupo karibu na baba yake, lakini pia tunaona hata siku ya birthday ameonekana kushare kitu fulani, lakini pia tunaona wakati wa birthday ya Tiffah tunaona Mama Dangote naye pia ameonekana kupost. Lakini sasa inapokuja swala la Tanashadonna Oketch pamoja na Naseeb Junior, tunaona kama familia iliweza kukaa pembeni kidogo, lakini Tom Kaka ambaye ni Naseeb Junior inasemekana kwamba anapendwa sana na Mama Dangote, na pia inasemekana ndio atakayekuwa mrithi baadaye wa Diamond. Wakati Diamond atakapokuwa anatandika daruga la kuacha muziki, ni kwamba Naseeb Junior inasemekana kwamba anatengenezewa njia ili aweze kuja kuwa kama baba yake huko baadaye. Kwa hiyo basi, baada ya kutangaza kwamba anaelekea kule nchini Belgium, Tanashadonna Oketch, haijajulikana kama mwanae Naseeb Junior kwamba je, atakuwa atakaa kwa muda gani? Yani atakaa kwa muda gani mwanae, na pia na je kama atakaa Belgium, basi je atakaa mpaka kipindi gani? Na kwa sababu tunajua kabisa kwamba kitu anachokifanya Tanashadonna Oketch ni kuhakikisha kabisa kwamba anawapa mahaho familia ya babake, kwa sababu tunaona ni kama hawampi ile airtime, lakini pia wameonekana kutompa support kama wanavyowapa watoto wa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo yeye anachokifanya Tanashadonna Oketch ni kuhakikisha kabisa kwamba anawapa stress, anawapa ile kitu roho inapenda, kwa sababu ndio kitu ambacho kwa anakitaka, kwa sababu kitendo cha wao kutompa support Tanashadonna Oketch pamoja na familia yake ni vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba Tanashadonna Oketch hataki ukaribu na Diamondplatnumz. Ndio maana tunaona ni kwamba Tanasha ameamua kuchukua uamuzi huo ili baadaye waje waelewe kabisa kwamba mtoto yule kweli ana umuhimu kiasi gani, kwa sababu impact au unazungumza matokeo baada ya mtoto yule kuweza kuelekea kule Belgium na kuwa mbali na babake, ni kitendo kinaonekana kabisa kwamba kumpa wasiwasi Diamondplatnumz kwamba mtoto yule inawezekana asimpate, lakini pia akawa ana authority yoyote, yani ana uwezo wowote wa kuweza kumzuia Tanashadonna kufanya chochote ambacho anaamua kukifanya. Kwa hiyo yeye anachokifanya ni kwamba kuhakikisha kabisa kwamba anawapa kidogo mushkili kidogo ili waweze kujitambua kwamba mtoto huyu ana umuhimu kiasi gani, kwa sababu inaonekana anapendelewa sana Tiffah wa Zari tofauti na watoto wengine. Yani anapewa kipaumbele sana ni kwa sababu ya nguvu alionayo mama yake, nazungumzia Zari the Boss Lady. Kwa hiyo nguvu alionayo Zari the Boss Lady, ndio maana tunaona Tiffah akiwa anapigiwa upato sana hata kwa Mama Dangote, na tunaona kabisa kwamba hata Mama Dangote juzi aliweza kabisa kuwaposti Diamond, Tiffah, Taraji.
Na pamoja na Nillan wakiwa pale Mbezi wakiwa na baba yao, na kuweza kuandika Tom Kaka pensi zake kapata dukani kwa Esma. Esma unajua na duka lake la nguo, kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Kwa hiyo kumuita Tom Kaka Simba ni kwamba anamuita Diamond kama jina analomuita Naseeb Junior. So kitendo cha Tanashadonna Oketch kumuondoa sasa kumuondoa Naseeb Junior kupeleka kule Ulaya ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kitakuja kuwagharimu baadaye, kwa sababu wakitaka kwenda kumkomboa mtoto basi inabidi waweke mshiko wa maana na kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wanaendana na condition ambazo watakuwa anazitaka Tanasha. Kwa hiyo ni kitu ambacho baadaye, kwa miaka ya baadaye, Diamond itamuingiza katika matatizo ambayo itamfanya Diamond aweze kutumia pesa nyingi sana kuhakikisha kabisa kwamba anaifanya ile familia ya Tanashadonna Oketch kutokuwa na stress na pia kutokuwa na mawazo kwamba Diamond ana nia njema na mwanae. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea ni kwamba Diamond bado hajatoa mahali kwa kina Tanasha, lakini pia bado hajajitambulisha officially kwa familia hiyo, kwa sababu ilitakiwa aende ajitambulisha tu hata barua ili wajue kabisa kwamba ana nia ya kumoa binti yetu. Kwa hiyo yule mtoto amezaliwa akiwa nje ya ndoa. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa ni kufanya ni kwamba Diamond inabidi aweze kuonyesha nia ya dhati kama anataka kumuoa Tanashadonna Oketch ili aweze kuwa karibu naye na pia kuweza kumchukua mtoto kama babake, kwa sababu sasa hivi Tanasha pia anaweza akaweza anaweza akafanya kitu chochote. Mfano anaweza akaolewa na mwanaume mwingine na yule mtoto akapewa ubini wa baba mwingine, kwa sababu inaonekana Diamond hayuko serious. Kwa hiyo kitu kinachofanyika ni kwamba Tanasha ameamua kufanya hivyo ili kuwakomoa, ili wasije baadaye kumchukulia poa, kwa sababu kama alivyofanya Zari ni kuwachukua naye na kuwapeleka kule South Africa na akaweza kuandikia uraia kule South Africa, kitu ambacho kinaonekana ni kumgharimu zaidi Diamond, na inasemekana kwamba kesi bado inaunguruma mahakamani kwa sababu lolote linaweza likatokea, kwa sababu inasemekana maneja wake Babu Tale ndiye aliyemshauri Diamond aweze kusaini watoto wale wawe wana uraia wa South Africa, kitu ambacho kinaonekana kumtesa sana Babu Tale na kinamfanya Babu Tale ajisikie vibaya, kwa sababu hakutarajia kitu alichokifanya Zari the Boss Lady kuwachukua watoto wale na pia kuwafanya kuwa South. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana kumuumiza zaidi Babu Tale. Kwa hiyo sasa hivi Mama Dangote inaonekana hawataki kurudia makosa walioyafanya kwa Tiffah pamoja na Nillan kuandikisha kuwa wana uraia wa South Africa, bali inabidi waweze kufanya kitu ambacho inabidi ifanyike mapema ili wasije ikawagharimu huko baadaye. Kwa mfano Naseeb Junior akiwa na uraia huko nje ya nchi, maana yake ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kutakuja kutokea shida kubwa hapo baadaye na machozi watamwaga kweli kweli. So dondosha maoni yako katika hili, lakini hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kuwa wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto.